Naitwa Henry Harrison Mwakambaku, diwani wa kata ya Forest. Kwa kweli leo baada ya kuapa tunakwenda kuanza kazi rasmi ya kuwatumikia wananchi. Na moja kwa moja tutajikita kwenye vipaumbele ambavyo wakati tunaomba ridhaa kwa wananchi tulikuwa tukivibainisha kwamba pale watakapotuchagua basi tutavifanya. Kwa upande wa kata ya Forest vipaumbele ni vingi, lakini kubwa sana ni vile vinavyowagusa watu wengi kama miundombinu ya barabara ambazo barabara kwa kweli haziko katika hali nzuri. Hilo tutalishughulikia kwa haraka na kwa nguvu zote. Lakini kuna changamoto zingine za kimazingira, maana ya zoezi la uteketezaji au uondoaji wa taka ngumu katika kata. Lakini yapo mambo mengine ya kijamii kama ulinzi na usalama, lakini yapo mambo mengine madogo madogo kama ya ujenzi na shughuli nyingine ambazo ni za kimaendeleo katika kata yetu. Kwa Mungu akitujalia wakati, tutaanza nazo hizo kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunatatua zile changamoto ambazo zimekuwa zikiwakera wananchi. Na leo tumefanya uchaguzi na tumempata mstahiki meya wa jiji la Mbeya na naibu meya. Kimsingi wale ni viongozi wetu, tutatoa ushirikiano mkubwa. Tutakuwa tukiwashauri kama vile majukumu yetu yanavyotutaka tuwashauri kwa manufaa na maslahi makubwa ya halmashauri ya jiji la Mbeya.
Kwa majina naitwa Mwajuma Tindwa, diwani ambaye natokea kata ya Iyunga. Kwanza nichukue nafasi hii niwashukuru wananchi wangu wa Iyunga kwa kuniamini. Walinipa kula nyingi sana kwenye kula za maoni, ninawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awajalie. Kusema kwa wema, kwa kuniamini walivyoniamini wananchi wangu wa Iyunga, sitawaangusha. Ninawaambia ninawapenda sana na niko tayari kuwatumikia, niko tayari wanitume. Mimi kama mwanamke, kata yangu ina changamoto, kata yangu inahitaji madaraja, kata yangu inahitaji barabara, lakini pia tuna uhaba wa madarasa. Kwa imani yangu mimi kama diwani, kwa kushirikiana na wananchi wangu na chama kwa ujumla, nina imani tunakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa pamoja, kwa kushirikiana pia na mbunge wetu ambaye pia naye ni mwanamama kama mimi, Dr. Tulia Ackson mwana wa Mwansasu. Nina imani kwa kudura za Mwenyezi Mungu tunakwenda kufanya kazi. Tuliahidi tutatenda kazi kwa moyo wote na tunakwenda kufanya kazi kwa moyo wote. Wa imani waendelee kutuamini, wategemee mabadiliko makubwa sana ndani ya kata yetu. Kuna mtu wale ambao hawaamini kama mwanamke anaweza, ni ule ni mfumo dume. Lakini hakuna kiongozi mchapakazi, kiongozi mwadilifu kama mwanamke. Wanawake sisi tunaongoza kwa sifa zote hizo, na kwenye kazi tuko vizuri sana. Na ndio maana ukiangalia hata mheshimiwa wetu Rais hajatuangusha wanawake, ameteua wanawake kwa nyadhifa mbalimbali kwa sababu anatuamini wanawake. Tukishika nafasi tunafanya kweli, hatutawaangusha.
Naitwa Humphrey Ngalawa, ni diwani wa kata ya Iwambi ambaye kwa siku ya leo tarehe 3 ya mwezi wa 12 2020 tumeapishwa, na namshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili zuri. Na baada ya hapa tunakwenda kwa wananchi, kwenda kuwatumikia wananchi, na kikubwa ambacho nakiomba kwa wananchi, tupo tayari kuwatumikia. Tunachokiomba ni ushirikiano wao mkubwa kwa kila nyanja. Tunahitaji tuboreshe maeneo muhimu ambayo ni vipaumbele ndani ya kata yetu. Kwa mfano, ndani ya kata ya Iwambi kuna vipaumbele kama vitatu vikubwa. Kuna ujenzi wa shule mpya ya msingi moja, kuna ujenzi wa kituo cha afya, kuna ujenzi pia wa barabara ya rami kutoka Iyunga kuelekea maeneo ya Mbalizi. Kwa hiyo nategemea kupitia halmashauri, mfuko wa jimbo na mfuko pia wa serikali ya juu kwamba tunaweza tukafanikiwa tukapata pesa kwa ajili ya ujenzi wa hivi vyote ambavyo tumevitaja mbele yetu. Kwa hiyo naamini kwamba kupitia mbunge wetu, kupitia rais wetu, tutapata fedha nyingi kwa ajili ya kujenga kituo cha afya na kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya rami na hiyo shule mpya ya shule msingi Iwambi. Nadhani hivi ndio vipaumbele vikubwa ndani ya kata Iwambi.